Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa muda mpaka siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 10, ndiyo utaweza kushuhudia ikirejea tena kwa mara nyingine, na sababu za kuweza kusimamishwa ni kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar msimu wa 2022. Na unafahamu kabisa Tanzania ni moja kati ya watu ambao tunatafuta nafasi ya ushiriki huo, na ikiwa tu tumeanza vyema kabisa na mpaka sasa hivi tunaongoza kwenye kundi letu. Mchezo wa kwanza tulicheza dhidi ya DRC ya Congo, tukaweza kutoa draw. Mchezo wa pili tukacheza dhidi ya Madagascar na tukaweza kupata ushindi, na mchezo mwingine tuliweza kucheza tunaofuata sasa hivi tunacheza dhidi ya Benin. Mchezo huu tunahitaji kuweza kupata alama tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi letu. Sasa mimi hapa nimekusogezea kikosi cha Tanzania kinachoanza leo hii dhidi ya Benin, huku kapteni John Raphael Bocco akiwaahidi wa Tanzania ushindi na waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kuona namna gani ambavyo Benin leo hawatoki. Sasa kwa kuanza, tusipoteze muda, niko na Aishi Manula hapa, nazungumzia moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya kikosi cha Tanzania kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia amekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri ambayo amekuwa akiweza kuyapata kwenye kuokoa mipira yake, kwenye kuweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na timu ya Tanzania. Ndio maana leo hii kocha King Poulsen ameweza kuona nafasi ya kuweza kumwanzisha Manula kama golikipa namba 1. Mtu wa pili hapa nazungumzia kijana Israel Patrick Mwenda kutoka Wekundu Msimbazi. Leo anasimama kama beki namba 2. Unafahamu hii ni baada ya Shomari Kapombe kuweza kupata majeruhi. Kwa hiyo amechukua nafasi ya Kapombe kwenye kikosi cha taifa cha Tanzania. Kwa hiyo Israel Mwenda pia ni moja kati ya beki bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Mtu mwingine nazungumzia beki namba 3 hapa anasimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Nafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kikosi cha taifa cha Tanzania. Amekuwa na uzoefu mkubwa sana, michezo mengi sana amecheza kwenye timu ya taifa na amekuwa akiitwa mara nyingi. Kwa hiyo leo utaweza kushuhudia ubora wake. Mtu mwingine nazungumzia Dickson Job. Unafahamu Dickson Job pia ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza leo hii kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Benin, na unafahamu kwamba mchezo uliopita pia aliweza kuanza na aliweza kuitwa kabisa kwenye kikosi hiki cha taifa cha Tanzania. Mtu mwingine anazungumzia Edward Manyama kutoka Azam FC. Unafahamu kwamba hii nafasi ni ya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini baada ya kuweza kuwa na yeye ni majeruhi, ndio maana mwalimu King Poulsen akaweza kumwanzisha Edward Manyama, ni beki mmoja mzuri makini kabisa. Huku namba 6 amesimama Mzamiru Yassin kutoka Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu Yake sio ya kitoto. Huku namba 7 amesimama Novatus Dismas, moja kati ya vijana wadogo, lakini mambo yake ni hatari kwelikweli, utashuhudia leo ubora wake. Huku namba 8 amesimama Faisal Mtoto kutoka klabu ya Dar Young African. Unafahamu shughuli yake sio kumwelezea, kila mmoja atambua ligi kuu Tanzania bara namna ambavyo anavyowaburuza. Namba 9 amesimama John Raphael Bocco, kapiteni mwenyewe kutoka Wekundu wa Msimbazi, na huku pia ni kapiteni wa timu ya taifa. Huku namba 10 yupo Mbwana Samatta, unafahamu shughuli yake, mchezaji huyo wa kimataifa amekuja kuisapoti Tanzania katika mchezo hii ya kuweza kufuzu kombe la dunia. Tukitiki basi nakuwa ni neema kwake kujiongezea CV nzuri. Huku namba 11 yupo Simon Epigod Msuva, unafahamu shughuli yake na yeye pia sio ya kitoto. Leo hii utaweza kushuhudia Benin wanaahidiwa kwamba leo hawatoki pale kwa Mkapa. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.